Ijue historia ya mnara wa askari katikati ya jiji la Dar es Salaam almaarufu kama Askari Monument iliyopo maeneo ya Posta. Historia ya mnara ule ilianza mnamo mwaka 1889, kisha kabla na baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1914 mpaka 1918 hadi vita kuu ya pili ya dunia mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Sanamu ya kwanza kabisa kukaa mahali pale ni sanamu ya Hermann von Wissmann, gavana wa Kijerumani ambaye anakumbukwa kwa kutekeleza utekaji na mauaji ya Bwana Abushiri ibn Salim Al-Harithi, mtawala wa Pangani Tanga. Baada ya kumteka na kumnyonga Abushiri bin Salim, von Wissmann alirejea Ujerumani kisha baadaye kuteuliwa kuwa gavana wa nchi zilizokuwa chini ya Ujerumani za Afrika Mashariki, yaani German East Africa. Aliitwaa Dar es Salaam na pwani nzima, japo alikaa muda mchache sana Dar es Salaam. Gavana Wissmann alifanya utafiti wa kutafuta ni wapi kilipo kitovu cha mji wa Dar es Salaam, yaani katikati mwa mji kwa vipimo, ndipo alipogundua eneo lile la Posta na kisha akaagiza pajengwe bustani na sanamu lake likasimikwa rasmi. Inadaiwa pale ndipo palipokuwa katikati ya mji wa Dar es Salaam kwa miaka hiyo. Inaaminika kuwa Wissmann ndiye aliyetoa wazo la kutengeneza ramani ya kujenga makambi ya wapiganaji ama wanajeshi wa jeshi la Ujerumani, eneo ambalo lilikuwa likiitwa Kariakoo. Waswahili wakashindwa kutamka maneno hayo, wakaita Kariakoo na baadaye ikabadilika ikawa Kariakoo, hadi leo ikifahamika kama eneo la Kariakoo. Ndiyo maana utaona mitaa ya Kariakoo imenyooka kweli kweli na kujengeka vizuri kabisa. Ilikuwa ni makambi ya wanajeshi. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia iliyopiganwa kuanzia mwaka 1914 hadi mwaka 1918, ambapo Waingereza walishinda na kuchukua koloni la Tanganyika mnamo mwaka 1916, ndipo sanamu la Bwana Hermann von Wissmann liliondolewa rasmi na likawekwa sanamu la sura ya askari mweusi mnamo mwaka 1927 kama ishara ya kuthamini mchango wa askari wa Afrika waliopigana kwenye vita hiyo ya dunia. Sanamu hilo limedumu hapo hadi leo panapoitwa Askari Monument. Chini ya sanamu hilo la askari Mwafrika mweusi kuna maandishi ya kumbukumbu kwa Kiingereza na Kiswahili kilichoandikwa kwa herufi za Kiarabu na herufi za Kilatini pia. Maneno hayo kwa Kiswahili yanasema: huu ni ukumbusho wa askari wa Afrika wenyeji waliopigana katika vita kuu, na ni ukumbusho pia kwa wapagazi ambao walikuwa miguu na mikono ya majeshi. Ni ukumbusho pia kwa watu wote waliotumika wakafa kwa ajili ya mfalme na nchi yao katika Afrika Mashariki kwenye vita kuu toka mwaka 1914 mpaka 1918. Ukipigania nchi yako ujapo umekufa, watoto wako watalikumbuka jina lako. Hayo ndio maneno yaliyoandikwa chini ya mnara huo wa askari mweusi. Basi kwa historia na makala mbalimbali usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.